Binti, hifadhi roho yako juu ya mambo ambayo hayana maana. Si unanielewa? Hifadhi roho yako. Unaona hatari iko mbele yako, hifadhi roho yako. Kwa nini nakwambia hivyo? Ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3 inatuelezea habari ya Ahabu. Baada ya Ahabu kumuona Eliya ameua manabii wa Baali wote wameshakufa, ameshusha moto kutoka mbinguni, akaenda kumsimulia Yezebeli. Alipomsimulia Yezebeli, funua Biblia yako hapo usome ninachokisema hapa. Alipomsimulia Yezebeli, Yezebeli akatuma mjumbe kwamba mwambie Eliya kesho majira kama haya, yani roho yake itakuwa mikononi mwangu. Na wimbo ameimba vizuri Bahati Bukuku, mzuri sana sana, kwamba kesho roho ya Eliya itakuwa mikononi mwangu. Eliya aliposikia hivyo, Biblia inasema naye alipoona hayo aliondoka akaenda akahifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Hifadhi roho yako pale ambapo unaona kuna hatari, pale ambapo unaona kuna nyakati mbaya, hifadhi roho yako. Kwa nini nimeamua kukukumbusha kitu kama hiki leo? Inawezekana kabisa unajua kabisa kuna mtu mbaya ambaye yupo kwenye maisha yako. Kuna mwanaume pengine mbaya. Nataka tu leo nizungumzie in general mahusiano. Unaona kabisa kwamba huyu kaka sio mwanaume ambaye Mungu amemkusudia. Ni mwanaume ambaye ananipiga, ni mwanaume ambaye ananinyanyasa, na hapo hamjaoana. Na leo hamjaoana, mpo kwenye mahusiano. Ananipiga, ananinyanyasa. Kwa hali ya kawaida unaweza kusema kwamba anaweza kubadilika au nitamuombea ili abadilike. No my dear, hifadhi roho yako, hifadhi roho yako. Kimbia, unaelewa? Biblia inasema kwamba mpumbavu anapoona hatari mkimbilia, bali yule mwenye hekima hukimbia. Yaani sasa wewe unaona kabisa kuna hatari unakimbilia, ni kitu ambacho hakiwezekani. Unaelewa? Yaani achana nacho. Sijui kama unanielewa binti mwenzangu, achana nacho. Huyo kaka unamuona kabisa kwamba sio mwanaume mzuri, sio mwanaume mwenye ajenda nzuri, lakini unaona ngoja niwe naye, unaelewa, ngoja niwe naye, mimi I will change this man. Na sio tu huyo kaka, lakini pia unaona marafiki ulionao ni marafiki ambao sio wazuri, hawana influence nzuri, lakini unasema okay fine, mimi nitaishi maisha yangu na wao wataishi maisha yao. Na nimekwambia hivyo. Biblia inasema chuma hunoa chuma, kadhalika ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki zake. Hivi ni kuulize swali, kwa Eliya miujiza yote aliyokuwa ametenda ile, kwa nini Eliya alimkimbia Yezebeli? Unajua Biblia inasema usimjaribu Bwana Mungu wako, unaelewa, usimjaribu. Eliya alijua kabisa kwamba amefanya assignment yake na ni muda wa kufanya assignment yake, inabidi aondoke, kwamba hapa anakikaa tu vibaya anaweza kadhurika na Yezebeli, kwamba hana muda wa kumweleza Yezebeli, Yezebeli akamuelewa kwamba okay, Eliya uliwaua manabii wa Baali kwa nini? Labda kwa sababu manabii wa Baali walikuwa wanaabudu Mungu ambaye atakwambia mbona mimi nimekuwa nikiabudu Mungu wa Baali na Mungu wa Baali amenisaidia. Unafikiri Eliya angekuwa mzima? Asingeweza kuwa mzima. Kwa hiyo ninachotaka kusema na kwako wewe kwamba unapoona hatari, unapoona ambapo hapana uzima, hifadhi roho yako. Using'ang'anie mambo, using'ang'anie mambo. Yaani unaona kabisa kwamba haya mazingira, haya mahusiano, hii tabia ya huyu mtu ni mbaya, ni tabia ambayo haifurahishi, ni tabia ambayo hainufaishi. Unakaa naye, unamwona huyu kaka pengine sio mtu ambaye anampenda Mungu, ni mtu ambaye anapenda waganga, ni mtu ambaye anapenda wachawi, ni mtu ambaye hana mambo ya kimungu, ni mtu ambaye ana practice hivyo vitu vya miungu wengine. Lakini kwa hali ya kawaida unasema kwa sababu Hosea alipata nafasi ya kumuoa Gomeri ambaye alikuwa ni kahaba, I can do the same thing. Nataka kukuambia narudia tena, hifadhi roho yako. Kuwa single sio dhambi. Hifadhi roho yako. Sio kila mtu lazima awe na mahusiano kwa muda huu. Naelewa? Mabinti wengi leo hii wametelekezwa, mabinti wengi leo wamepata magonjwa, mabinti wengi leo hii wamepata ulemavu. Unajua kwa nini? Unaiona hatari iko mbele yako, halafu unaikimbilia. Unamuona huyu mtu ni hatari ambayo iko mbele yako, halafu unamkimbilia. Ukidhani kwamba kwa sababu wewe umeokoka, basi yule mtu atakuwa influence na uokovu wako. Nataka kukuambia hapana. Hifadhi roho yako. Unapoiona hatari, unapomuona Yezebeli mbele yako, kama vile ambavyo Eliya alikuwa anaona Yezebeli kweli amedhamiria na yuko tayari kufanya hilo jambo. Hakupima kwenye mzani kwamba labda Yezebeli ataangalia matendo yangu mazuri ya jana ndio hatoniua. Labda Yezebeli ataangalia kwamba mvua ilikuwa hainyeshi, sasa hivi mvua inanyesha, hatoniua. Au hakuangalia hayo. Sio hakuangalia hayo. Alichoangalia roho yake, usalama kwanza. Usifikiri vile unavyofikiria wewe ndivyo unavyofikiria watu wengine.
Usifikiri unavyofikiria ndivyo wanavyofikiria marafiki zako. Unaona kabisa hapa, unanusa, unaiona hatari hii. Unaona marafiki zako ni watu ambao wamejaa wivu, ni watu ambao hawampendi Mungu, ni watu ambao wana matendo mabaya, wana tabia mbaya, lakini wewe ndio kwanza unawakimbilia. Unaona kabisa kwamba mimi kwa sababu nina Mungu I can change them. No. Biblia inasema kusoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Watakupeleka ambako siko, watakupeleka sehemu ambayo sio. Hata huyo kaka ambaye unaona kama utambadilisha atakutoa kwenye upande wa Mungu. Mimi nawaambiaga watu hakuna kitu ambacho nakiogopa kama kufall in love na mtu, kwa sababu watu huwa wanabadilika, watu huwa wanamwacha Mungu, na hapo panahitaji hekima ya Mungu kwa upana zaidi kuliko mtu ambavyo unafikiria, kwa sababu unaweza ukawa unaiona hatari hii hapa, unamuona Nabali huyu hapa, ila unaenda unamkimbilia. Tofauti yako na Abigaili ni kwamba Abigaili aliolewa ile ndoa zamani, walikuwa wanatafutiwa mtu, lakini wewe unamuona kabisa Nabali huyu hapa, unaenda unamkimbilia. Na unamwona Daudi yuko huko, hauwezi kwenda kwa Daudi kwa sababu unajua Nabali ni mtu ambaye unamuona mpumbavu. Kwa sababu Nabali ni mpumbavu, unahisi unaweza ukamjenga. Nataka kuambia wewe, hekima aliyokuwa nayo Abigaili usitaki kujifananisha nayo wewe. Ni kweli tunajifunza kutoka kwa waliotangulia, lakini pima kwenye mzani wako, jiangalie. Je, una hiyo hekima kama binti hapo ulipofika kwamba unaweza ukambadilisha mtu? Pamoja na hekima yake yote Abigaili alikuwa nayo, hakuweza kumbadilisha Nabali, hakuweza kumbadilisha Nabali hata kidogo. Tunaelewa, hakuweza. Sasa wewe ni nani ambaye unahisi unaweza kumbadilisha huyo mtu? Wewe ni nani ambaye unahisi unaweza kubadilisha marafiki zako? Hifadhi roho yako, jifunze kuhifadhi roho yako, haijalishi nini au wakati gani. Jifunze kukaa kwenye nyakati hizo. Yaani ukiona sehemu ambayo ni hatari, kama Elia nilivyosema, aliona kabisa kweli kwamba Yezebeli amenuia, Yezebeli hawezi kuniacha, akahifadhi roho yake. Hifadhi roho yako, hifadhi kizazi chako, hifadhi tumbo lako, hifadhi mwili wako. Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uhifadhi, kwa sababu ukihifadhi vitu kama hivyo kwenye maisha yako ni rahisi kukutana hata na watu wengine. Lakini kama moyo wako una damage, mwili wako una damage, umeacha makovu, ni ngumu sana kuanza kupona na kuanza upya kwenye haya maisha. Kwa hiyo usije ukajipa matumaini kwamba kwa sababu mimi nina Roho Mtakatifu ndani yangu, basi ninaweza nikambadilisha mtu huyu na akanifuata mataka yangu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Tukumbuke kwamba tumeambiwa kwamba mwanaume ni kichwa na ni mfano wa Mungu. Sasa fikiria kile kitu ambacho ni kichwa. Hivi unaweza kukata kichwa huko juu ukakizungusha nyuma ukakileta mbele, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa utakapogundua kwamba huyu mtu ni kichaa au kichwa chake kimevurugika, mara nyingi watu huwa wanamfunga huyo mtu kwamba asije akaleta madhara, na ndivyo ambavyo iwe kwako kwamba hauwezi kumbadilisha huyo mwanaume. Unless ukitaka kumbadilisha lazima utaleta madhara kwenye maisha yako huko mbeleni. Kwa hiyo hifadhi roho yako, yani hifadhi, kwa sababu utaweza ukafa, utakufa kiroho, kimwili, kiakili, unaweza ukapata hata msongo wa mawazo. Lakini haya yote yanatokana na nini? Kwamba umeiona hatari, umeamua kukimbilia. Umeona marafiki zako wabaya, umeamua kuwakimbilia, ukiamini kwamba unaweza kuwabadilisha. Yaani ninachosema ni kwamba ninapokuja kwenye swala la kubadilika au kubadilishwa, ni yeye mtu mwenyewe amue kubadilika. Hakuna mtu anaweza kumbadilisha mtu isipokuwa yule mtu mwenyewe akaamua sasa, okay, mimi kama Tabitha sasa hivi naweza nikabadilika. Aha, okay, nataka nibadilike. Ndio maana nimekuambia kwa hekima aliyokuwa nayo Abigaili angeweza kumbadilisha Nabali, lakini hakuwahi kumbadilisha Nabali. Wewe ni nani ambaye unahisi unaweza kumbadilisha mtu? Hauwezi. Eliya alikuwa na hekima ya kimungu ndani yake mpaka ikafikia hatua akawa anaweza kuzungumza na Mungu na kumwambia Mungu, shusha moto, Mungu anashusha. Lakini Eliya pamoja na hekima yake yote aliyokuwa nayo, lakini alipomwona Yezebeli alikimbia. Kwa nini? Kwa sababu kuna sehemu zingine ambazo sio kwamba Mungu hawezi kukutetea, sio kwamba Mungu hawezi kukutetea, anaweza, lakini kuna sehemu zingine ambazo ukiona kuna hatari kimbia, kwa sababu Mungu pia anatuambia tukimbie. Biblia inasema mpumbavu anapoona hatari hukimbia, lakini mjinga huikimbia. Mpumbavu anapoona hatari hukimbia, lakini mwenye hekima hukimbia. Tunamwona mtu kama Yusufu pia. Yusufu aliona hatari, hakukaa hapo hapo, hakusema kwamba kwa sababu mimi na Mungu ndani yangu, lakini mke wa Ruto atanisikiliza. Hapana. Mke wa Potifa, samahani, mke wa Potifa atanikimbilia. Hapana, hakusema hivyo, lakini alikimbia. Kwa hiyo na wewe hifadhi roho yako, hifadhi roho yako juu ya mambo yajayo. Usijilazimishe, usijipachike pachike tu bila sababu za msingi. Unaelewa? Yani hifadhi roho yako. Wewe ni binti bado una vitu vingi ndani yako ambavyo unaweza ukawekeza. Huo muda ambao unawekeza kwa kijana, huo muda ambao unawekeza kwa marafiki ambao unajua kabisa hawana maana, hawana mpango, hawana chochote, unaamini kwamba kwa kukaa hapo unaweza nataka kukwambia hivi, mambo hayaendi hivyo. Unachokifanya unapoteza muda. Hifadhi roho yako kama vile ambavyo Elia alikimbia kwenda kuhifadhi roho yake dhidi ya Yezebeli, na wewe kwako ikawe hivyo.
Jifunze kuhifadhi roho yako kwenye mambo ambayo unaona magumu, kwenye vitu ambavyo unaona havieleweki. Kama unaona mtu haeleweki, afadhali uende uanze na maisha yako, afadhali usonge mbele na kila kitu chako kuliko kukaa hapo kwa huyo mtu ukiamini kwamba unaweza kumbadilisha. Nimekukumbusha kwamba nani huyu Abigaili alikuwa ni mtu mwenye hekima, lakini hakuweza kumbadilisha Nabali. Huwezi kumbadilisha, yaani huwezi kumbadilisha mtu unless amue kubadilika yeye mwenyewe. Jina langu ni Tabitha, nawapenda sana. Mungu awatunze na kuwahifadhi. Amina.